Serikali wa kubinafsisha mashirika makuu ya serikali huenda yakasababisha ama ukasababisha Wakenya wengi kukosa ajira kulingana na masharti ambayo mashirika mapya ya kibinafsi yataingia na serikali licha ya janga la gharama ya juu ya maisha kuendelea kuwasukuma Wakenya. Wizara ya Hazina ya Kitaifa na Mipango ya Kiuchumi imependekeza kuuzwa kwa jumba la mikutano la Kenyatta KICC, kampuni ya Kenya Pipeline KPC na New Kenya Cooperative Creameries miongoni mwa mashirika mengine. Mwanahabari wetu Mike Kagwango anaarifu athari zitakazoletwa na uuzaji wa mashirika haya kwa sekta ya kibinafsi.
Zaidi ya mwezi mmoja tu baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada wa ubinafsishwaji wa mwaka wa 2023 kuwa sheria, serikali imechagua mashirika 11 ya serikali kwa ajili ya kuyauza. Pendekezo hilo limetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 21(1) cha sheria ya ubinafsishwaji ya mwaka 2023 ambacho kinasema kuwa waziri wa hazina ya kitaifa ana jukumu la kuainisha na kuchagua mashirika yatakayochukua sehemu ya mipango ya ubinafsishwaji. Zilizoorodheshwa kwenye mpango wa ubinafsishwaji ni kampuni kama Jumba la Mikutano la Kenyatta KICC, Kenya Literature Bureau KLB, Kenya Pipeline Company KPC na National Oil Corporation of Kenya NOC miongoni mwa mashirika mengine. Kulingana na wakili Paul Macharia, taasisi zinazofanya vibaya zitakusanya mapato zaidi baada ya hisa zake kumilikiwa na sekta binafsi, kwani sekta binafsi ina ujuzi wa kibiashara ikilinganishwa na serikali ambayo lengo lake ni kutoa huduma kwa watu wake.
Now the government, it is not going to spend money to fund, to employ, to re-engineer, to innovate. That burden shifts to the private entity. Two, the government will now be able to focus on other more relevant and more important service. Because you understand, it is not all the services the government is privatizing. It is just privatizing some of the entities. And those entities are the ones that offer services.
Hata hivyo, hii inaweza kusababisha Wakenya wengi kupoteza kazi kwenye mashirika ya umma baada ya ubinafsishwaji.
These public entities, they have employed employees. Those employees are employees of the government. If the private entity will not wish to continue with them as employees, they are going to be laid off. Two, the restructuring. You may find that the private entity, because their focus is making profit, you find that instead they are going to do an audit so that the employees they feel they are not of any value to them, they lay them off.
Rais Ruto ameeleza nia yake ya kufufua sekta ya kibinafsi na hata kutaja kuwa serikali yake ilikuwa ikitafuta mnunuzi wa shirika la ndege la Kenya Airways ambalo kwa sasa linakumbwa na changamoto si haba. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.